Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu. Jeshi la polisi nchini limepiga marufuku makampuni binafsi ya ulinzi kutumia vibali vya kazi vya zamani kwa kuwa kufanya hivyo ni kuvunja sheria na kutakiwa kutumia vibali vipya. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Kauli hiyo ya jeshi la polisi hapa nchini imetolewa jijini Dar es Salaam na mrakibu wa polisi Nancy Misima wakati akizindua mfumo mpya wa kuratibu sekta ya ulinzi binafsi hapa nchini ambao utatambua walinzi wote na kuonya makampuni yanayokiuka sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa ikiwemo mfumo huo wa utambuzi.
Mfumo ule faida yake kwa ufupi ni kwamba kumbukumbu za watumishi hususan askari wa sekta nzima ya ulinzi binafsi tutakuwa nayo mkononi hapa, tutakuwa nayo mezani hapa.
Mfumo huu utasaidia sana sana katika sekta binafsi ya ulinzi kwa ajili ya walinzi wahalifu na wengine ambao wanapenda kufanya kazi kampuni hii na kwenda kampuni hii. Na hali halisi kwa sasa hivi ya sekta pametulia sana, kwa sababu watu wanaogopa mfumo na kwamba hawawezi wakaondoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Lakini pia mfumo huu umekuja na faida nyingine ya utaratibu wa Kopa Faster. Kampuni ya Data Vision imebuni utaratibu wa Kopa Faster ambao unamwezesha mlinzi kupata pesa hata katikati ya mwezi, na hiyo kumuondolea mzigo mwajiri wa kulipa labda advance.
Akielezea faida ya mfumo huo katika kutanzua changamoto mbalimbali zinazokabili sekta ya ulinzi binafsi hapa nchini, mkuu wa kitengo cha data Bwana Maximilian George alikuwa na haya ya kusema.
Kikubwa changamoto ambazo nyingi zao ni kuajiri wafanyakazi bila kuwafahamu historia yao, lakini pia unaajiri mfanyakazi ambaye ametoka kufanya tukio kampuni A anakwenda kampuni C, wala haendi mbali, anaajiriwa kwa sababu hajulikani ametoka kule akiwa na historia gani. Sasa huu mfumo unakwenda kutatua hilo.
Na hivyo kama inatokea, ndio maana wanaona mfumo huu umeunganisha pamoja na jeshi la polisi. Hii ni kutupa nguvu kwamba itafika wakati ambapo kama mtu hajajiandikisha basi hataruhusiwa kufanya kazi ya biashara hii ya ulinzi binafsi.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.
Serikali imewahakikishia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kuwa Tanzania itaendelea kuwa tulivu na yenye amani kwa miaka yote na imekabiliana vizuri na changamoto mbalimbali za kihalifu zilizojitokeza katika kipindi cha hivi karibuni. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Mheshimiwa Hamadi Masauni ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ametoa hakikisho hilo kwa wawekezaji katika mkutano wa kuhamasisha uwekezaji katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu.
Mifumo yetu ya intelijensia, upataji wa taarifa imezidi kuimarika. Tumeweza kujenga uwezo wa askari wetu kufanya kazi zao vizuri zaidi, lakini pia kuimarisha vyombo vyetu hivi kwa ajili ya kuweza kutumia vifaa vya kisasa zaidi.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Hiari la Umoja wa Mataifa la kuchagiza ushirikiano wa wadau kwenye kufikia malengo ya maendeleo endelevu, Bwana Simon Shayo amesema lengo la 16 kati ya malengo 17 ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu limezungumzia amani na utulivu kama nyenzo ya kuimarisha mazingira ya biashara na kuzitaka sekta binafsi kuhakikisha biashara inalinda mazingira pamoja na haki za binadamu.
Tunatarajia kwamba sekta binafsi, makampuni ya kibiashara, mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini kwa kushirikiana na serikali zetu hasa kwa nchi za Afrika Mashariki, tunasaidia kwanza kuimarisha umoja wetu, integration, lakini pili kushiriki kwa maana ya uwekezaji ambao una tija na endelevu ambao utasaidia maendeleo ya sasa na ya vizazi vijavyo.
So the call right now and why we are having
Cha msingi sasa hivi na sababu ya kuwa na mkutano ni kuhakikisha tunarudi katika njia sahihi katika mabadiliko ya hali ya hewa. Ikiwa ni katika umasikini, ikiwa ni katika masuala ya jinsia, mikutano mingi shirikishi katika sekta binafsi na serikali, ndipo tunapoweza kupata mafanikio.
Tanzania is going to report.
Malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu yanaingia katika mwaka wa 4 ambapo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameagiza kuangaliwa kwa nchi wanachama zilivyotekeleza malengo hayo, ambapo tayari tathmini inaonyesha nchi nyingi wanachama zimeachwa nyuma katika utekelezaji wake, ambapo Tanzania inatarajia kuwasilisha mapema mwakani. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha sheria ya bima ya afya lazima na kupeleka mswada bungeni ili kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na uhakika wa matibabu kabla ya kuugua. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo anaripoti.
Waziri Ummy ametoa kauli hiyo jijini Dodoma katika kongamano la sita la afya Tanzania linaloshirikisha taasisi 26 na wadau mbalimbali ili kujadili uboreshaji wa huduma za afya, ambapo amesema sheria hiyo ya bima ya afya itakuwa na gharama nafuu ili kuhakikisha kila Mtanzania anamudu gharama hizo.
Tunakamilisha sheria ya bima ya afya ambayo sasa itakuwa ni lazima. Tukija na ile sheria, kwa sababu itakuwa ni lazima, na viwango vya kuchangia pia vitashuka ili wananchi wengi waweze kumudu hizo gharama. Lakini katika maonyesho haya nimeona kuna bima binafsi wako pia. Kwa hiyo sio lazima watu wakati NHIF, ndio maana tunasema jipimie. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuwape wananchi uwanja mpana wa kuchagua bima za afya ili waweze kuwa na uhakika wa matibabu kabla ya kuugua.
Aidha, katika hatua nyingine, Waziri Ummy amesema wanataraji kuja na sera mpya ya afya itakayokuwa na mabadiliko mbalimbali.
Tuko hatua nzuri, tunatengeneza sera mpya ya afya na tunaamini mwakani hata kabla ya mwezi wa pili itakuwa tumeikamilisha. Iko ndani ya wizara lakini tayari imeshafika katika ngazi ya makatibu wakuu. Na mabadiliko makubwa ambayo tumeyabainisha katika sera hii tunaenda nayo. Ukiangalia sera ya afya mwaka 2007 tumejikita sana kwenye mambo ya tiba, sio kinga. Kwa hiyo sera hii kuu mpya ya afya ya mwaka 2019-20 itajiwekeza sana katika masuala ya kinga, kwa sababu wote tunaamini kinga ni bora kuliko tiba.
Kwa upande wake, Rais wa Kongamano la Afya Tanzania Dr. Omar Shilo amesema lengo la kongamano hilo ni kuwaleta pamoja wadau mbalimbali katika sekta ya afya na kujadili maendeleo na changamoto ambazo zinaikabili sekta ya afya hapa nchini.
Tutapembua kwa undani zaidi kuhusiana na swala la upatikanaji wa huduma kwa njia kwa kutokutumia hela nyingi zaidi, kwa maana affordability of healthcare services. Lakini pia tutadiscuss kuhusiana na mambo ya provision of healthcare services, utoaji wa huduma umefikia wapi, nini cha changamoto, na tutajifunza hasa kutoka katika sekta mbalimbali kwa kiasi gani tuweze kuboresha katika jamii ili kufikia watu wengi zaidi.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.
Tume ya Ushindani nchini FCC imewataka wafanyabiashara nchini kuhakikisha bidhaa zao zinakuwa na maelezo sahihi na yatakayojitosheleza wanapozipeleka sokoni. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti zaidi.
Akizungumza jijini Dodoma, afisa mwandamizi mawasiliano na mahusiano ya umma Tume ya Ushindani FCC Bwana Frank Mdimi, wakati wa zoezi la utoaji elimu ya mlaji mashuleni walioitoa katika shule ya msingi Mlezi, amesema kwa mujibu wa sheria ni lazima bidhaa hizo ziwe na maelezo hayo, huku akibainisha lengo la utoaji elimu hiyo ni kuhakikisha utamaduni wa elimu ya mlaji inasambaa kuanzia mashuleni.
Kwa hiyo ni wito pia kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba kwa mujibu wa sheria zilizopo, wanapoweka bidhaa, wanapopeleka bidhaa sokoni, bidhaa ziwe zina maelezo yanayojitosheleza na ziwe na maelezo ambayo ni sahihi, ili mtu anapoweza kutaka kununua afanye maamuzi ya kununua akiwa tayari ana taarifa zilizo sahihi.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Anistas Limo amekiri kuwa elimu wanayopewa watoto hao inawasaidia kwa kiasi kikubwa katika utambuzi wa bidhaa mbalimbali na kuiomba Tume ya Ushindani kupeleka elimu hiyo katika maeneo ya vijijini, kwani ndiko kwenye changamoto ya uuzaji wa bidhaa zinazomaliza muda wake.
Rai yangu kubwa kwa hili shirika, kwanza napenda waingie shule zote, alafu waingie zaidi shule za vijijini, kwa sababu vijijini bidhaa inachukuliwa Januari inaweza kakata hata miaka miwili haijaisha, kwa sababu kule walaji sio wengi. Wanafunzi wa kule wajifunze matumizi ya hizo bidhaa ambazo ni halali kwao, waelewe huo ufahamu.
Naweza nikaitambua bidhaa feki nikienda dukani, kwamba nikifika pale dukani nikimwambia muuza duka naomba bidhaa fulani, akishanipa naweza nikaangalia katika ile bidhaa alama ya TBS, naweza nikaangalia tarehe ya kuisha muda wake ile bidhaa. Na kama duka hilo linauza vitu vya chini kama mchele, sukari, kama lina mafuta taa au perfume, naweza nikamwambia kwamba hizi bidhaa sio salama kwa wananchi.
Katika jiji la Dodoma, Tume ya Ushindani wameendesha vilabu vya utoaji elimu katika shule tano za msingi ambazo ni shule ya msingi Mlezi, Kikuyu, Mlimwa B, Chadulu na Martin Luther, ambapo klabu hizo zimeanzishwa mwezi Machi mwaka huu kwa lengo la kuwaelimisha watoto wa darasa la 5 na 6. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.
Wakazi wa mkoa wa Katavi wamepatwa na hofu ya kuambukizwa ugonjwa wa Ebola kutokana na kuwepo kwa bandari nyingi zisizo rasmi katika vijiji vilivyo katika mwambao wa Ziwa Tanganyika, hali inayosababisha baadhi ya wageni kutoka nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kupita bila kukaguliwa. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anaripoti.
Wakazi hao wa mkoa wa Katavi wameonyesha hisia zao katika mkutano maalumu wa elimu juu ya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola ulioandaliwa na Chama cha Msalaba Mwekundu, ambapo wametaka elimu hiyo pia ifikishwe katika vituo vya mabasi.
Pengine tungeweka nguvu zaidi ya kujaribu kuangalia namna ambayo tungeweza tukadhibiti uingiaji wa watu katika nchi yetu kutoka nchi zingine, na pengine tukaweka majeshi yakatusaidia kudhibiti uingiaji wa wenzetu katika nchi yetu mahala ambapo bado hatujapata maambukizi, ili tuendelee kuwa salama.
Akizungumzia harakati za utoaji elimu dhidi ya ugonjwa wa Ebola, mratibu wa huduma za afya ngazi ya jamii mkoa wa Katavi, Bwana Bahati Mwailafu, amesema wanaendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali, hasa vijiji vilivyo kando ya Ziwa Tanganyika.
Wanavyosema kasi haijapungua hapa, kuna mafunzo yamefanyika hapa kupitia watu wa Red Cross. Lakini kuna mafunzo mengine yanaendelea kwa watu wa huduma wa afya, yanaendelea pale kwa halmashauri mbili, yanafanyika mkoani, yameanza leo tarehe 26 mpaka tarehe 3 mwezi wa 12. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi wasiwe na hofu, tunaendelea kupambana, tunapeleka peperushi, vibango vitita vimeenda tu juzi, lengo tu kuwaweka wananchi wao aware.
Naye mkuu wa wilaya ya Mpanda Mama Lilian Matinga amesisitiza umuhimu wa elimu kwa makundi tofauti ya watu.
Lakini swala lingine ambalo nilikuwa naomba niliseme ni kuwashirikisha watu wa tiba mbadala, waganga wetu wa asili, naomba washirikishwe katika swala hili ili waweze kuwa nao chachu ya kuweza kuwasaidia wale wengine ambao watakuwa wanashughulika, watakuwa wanakwenda katika maeneo yao kupata tiba.
Zilpa Joseph, ITV, Katavi.
Wananchi wameshauriwa kuacha tabia ya kumaliza matukio ya unyanyasaji wa kijinsia kwa njia za kienyeji kutokana na tabia hiyo kuchochea ongezeko la ukatili na unyanyasaji wa aina hiyo. Mwanahabari wetu Richard Steven anaripoti.
Hayo yamezungumzwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP katika maadhimisho ya kupinga siku 16 za ukatili wa kijinsia iliyofanyika katika viwanja vya TGNP na kuhudhuriwa na watu mbalimbali, huku yakiwa na kauli mbiu isemayo tokomeza ukatili wa kijinsia kwa maendeleo shirikishi na endelevu ya Tanzania ya viwanda.
Tunapoongelea ukatili wa kijinsia, tunaongelea matendo au kauli ambazo zinapelekea au zinaweza kupelekea mtu kuumia kimwili, kingono, kihisia au kiuchumi. Na hiyo inaweza kufanywa katika ngazi ya familia au katika kwa mtu mmoja mmoja au katika jamii kwa ujumla.
Kwa upande wake, Kamishna wa Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora Bwana Nyanda Shuli amesema tabia baadhi ya watu kuyamaliza matukio ya ukatili kwa njia za kienyeji pasipo kufuata sheria imekuwa ikichochea matukio hayo.
Kufuata utaratibu, kwa maana pia ya kumwepusha huyo ndugu yake asikutane na mkono wa sheria. Niseme tu kwamba kufanya hivyo ni kutenda kosa. Ni kutenda kosa kwa sababu yule aliyevunjiwa haki zake anabaki anaumia na anakosa msaada.
Baadhi ya wananchi walioshiriki katika maadhimisho hayo walikuwa na haya ya kusema.
Imeweza kutangazwa karibu Tanzania nzima na pia ulimwengu mzima, kwa sababu tunavyosema siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, hii haijaanzia tu Afrika, imeanzia kuanzia huko nchi ambazo zimeshaendelea toka kipindi cha Beijing mpaka leo karibu miaka 25. Kwa hiyo hiyo imekuwa kama chachu hasa kwa nchi yetu ya Tanzania, na pia imekuwa imejulikana kwamba kuna haya masuala yanavyofanyika sio kitu kizuri. Sasa jamii ibadilike.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya TGNP jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewahakikishia wawekezaji wazalendo kuwa serikali itawawezesha na kuwawekea mazingira mazuri ya uwekezaji wa miradi ya maendeleo nchini. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Dr. Shein ametoa msomo huo katika sherehe za uzinduzi wa boti mpya na kisasa Kilimanjaro 7 ya mfanyabiashara Salim Said Bakhresa katika kampuni ya Kilimanjaro Fast Ferries iliyofanyika katika eneo la mwekezaji huyo Mtoni na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wageni, ambao wamesema serikali inajali na itatoa kila msaada kwa wawekezaji wa kizalendo.
Serikali yetu itaendelea na juhudi zake katika kuwezesheni na kuweka mazingira mazuri na mazingira maalum kwa ajili ya uwekezaji wenu katika miradi mbalimbali. Aidha, serikali itahakikisha inakuongezeni fursa ziliyopo ili kuwezesheni mwekeze vizuri.
Rais wa Zanzibar pia amesema serikali yake imepania kuondosha tatizo la usafiri wa baharini hasa kwenye visiwa vidogo vidogo vya Unguja na Pemba.
Fundo kule Wete, Njau, Kokota na wengine, ili wavuke kwa salama na amani. Wakati wakivuka maisha yao yawe katika hali ya usalama. Tumedhamiria kuimarisha maisha mazuri kwa wananchi wetu.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo ya Kilimanjaro Fast Ferries Abubakar Aziz Salim amesema boti hiyo itaongeza ajira na safari katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Kampuni zetu huchangia katika pato la taifa kwa kulipa kodi na tozo mbalimbali. Toka mwaka 2010 hadi leo kampuni hizi zimechangia kwa kulipa tozo na kodi mbalimbali jumla ya shilingi bilioni 93.
Ujio wa meli hiyo yenye uwezo mkubwa wa kuhimili machafuko wa bahari inachukua abiria 510 na ina madaraja 4 na ni meli ya 5 inayotoa huduma za usafiri, ambapo takwimu zinaonyesha abiria 5,000 usafiri kila siku kupitia boti hizo. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imetangaza operesheni maalumu ya kuondoa watu wote ambao wamevamia maeneo ya wazi na viwanja vya watu. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo yamesemwa na kamishna msaidizi wa ardhi kanda ya Dar es Salaam na Pwani wakati akimkabidhi hati Bibi Elizabeth Nyangula ambaye alidhulumiwa.
Ambao sisi tunazo halmashauri zetu zinafanya kazi nzuri tu. Kwa hiyo wale wananchi ambao wana madai ya msingi ya kuvamiwa na kudhulumiwa mali zao, viwanja vyao na baadhi ya wananchi, kwa hiyo wanaweza kuanza kuleta maelezo yao ya awali tukayapitia na tukayafanyia kazi.
Naye Bibi Elizabeth ameshukuru kwa namna ambavyo jambo lake limeshughulikiwa na kusema yeye alikwisha kata tamaa, lakini serikali imetenda haki.
Nyumba nilimpangisha mwaka 2010. Toka hapo alikuwa analipa kodi, lakini baadaye akaanza ujanja ujanja, baadaye akaanza kugoma kulipa kodi na anza kusema kwamba nyumba hiyo ameuziwa, lakini kiukweli ni kwamba hajauziwa na mambo yanaenda vizuri, na leo ninaona ninafurahi sana kwa kukabidhiwa hati yangu ya umiliki wa ardhi.
Aidha, msajili wa hati Bwana Apollo Laiza amesema tayari hati ya mama huyo imesajiliwa na kuingizwa katika orodha ya hati rasmi za wizara na inatambulika kwa jina lake.
Ofisi ya msajili wa hati, baada ya kujiridhisha na taarifa ambazo kamishna wa ardhi amezifanyia kazi, tumeweza kukamilisha usajili wa hati kwa ajili ya Mama Elizabeth akiwa ni msimamizi wa mirathi ya ndugu Abeid Mulimba, na hati hiyo imesajiliwa katika mfumo wa wizara, mfumo unganishi.
Nikiripoti kutoka ofisi ya ardhi kanda ya Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amewaagiza wataalamu wa afya ya kinywa na meno nchini kufanya utafiti utakaowawezesha kupata tiba ya meno bila kung'oa. Kutoka Arusha, Alfani Lihundi anaripoti.
Dr. Faustin Ndugulile ametoa kauli wakati akifungua mkutano mkuu wa 34 wa chama cha wataalamu wa kinywa na meno nchini unaoendelea mkoani Arusha.
Siwaoni wataalamu wa afya ya kinywa na meno kutoka na kutoa elimu kuwakinga watu kupata magonjwa haya. Mnasema magonjwa ambayo Yanapatikana kwa wingi ni dental caries na periodontal diseases. Sawa. Nani katoka hapa? Nani nimemwona kwenye TV? Nani nimemwona kwenye magazeti? Nani nimemwona kwenye social media? Naona kwenye social media wanauza sura zao tu kama mimi. Lakini hamna mtu anakuja kutoa elimu kwamba nini tufanye. Tuna generation kubwa tu wako kwenye social media.
Rais wa chama cha wataalamu wa kinywa na meno nchini Dr. Mbege Mwakatobe anawakilisha baadhi ya changamoto zinazokwamisha utekelezaji wa majukumu yao.
Mojawapo kubwa ni wagonjwa kufika hospitali za rufaa wakiwa wamechelewa sana na uvimbe kuwa umefika hatua kubwa. Tuna imani madaktari wa meno wakiongezeka huko mikoani na wilayani itasaidia saratani hizo kutambulika mapema na rufaa kufanyika kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na juhudi hizi chanya za serikali, tunaomba wataalamu wa afya ya kinywa na meno waajiriwe na kusambazwa nchini kote.
Wadau wa afya wanaeleza wanavyoshiriki katika kufanikisha azima ya serikali ya kumaliza tatizo la kinywa na meno, gharama za matibabu pamoja na vifaa tiba.
Sasa hivi tunatengeneza siku 4 tunarudisha kazi. Meno ingine zinatakiwa utengeneze haraka kama siku moja. Zamani ilikuwa na shida, wanapeleka kazi Nairobi, sasa hivi tunatengeneza hapa hapa. Kwa hiyo hiyo ndio vizuri kwa ajili ya wagonjwa pamoja na madaktari wamefurahi kupata hiyo huduma hapa Tanzania.
Elimu sisi tumeipa kipaumbele sana. Kwa mfano, tumetayarisha messages nyingi ambazo tumepata wafadhili. Tunatoa message hizo kwenye redio. Tumeshakwenda ITV mara nyingi. Nia ni kwamba tunatoa ile elimu kwa watu wengi zaidi waweze kuipata ili watimize hilo lengo letu kuhakikisha kwamba afya ya kinywa na meno kwa wananchi wetu inaboreka.
Kutoka Arusha, Halfani Lihundi, ITV.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewaagiza askari wote nchini kuwashughulikia ipasavyo wanaume wanaobainika kuwafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia wanawake na watoto. Zaidi kutoka Mara, Junior Mwemezi anaripoti.
Katika kituo cha polisi cha Mugumu kilichopo wilayani Serengeti mkoani hapa, kamanda wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amesema kuwa kwa sasa vimekuwepo vitendo vinavyoashiria ukatili kwa kina mama na watoto hasa katika mkoa wa Mara, na kuwataka askari wa jeshi la polisi nchini kuhakikisha wanadhibiti vitendo hivyo.
Mnakorofishana ugomvi wa kawaida, unampiga nini? Unamfundisha nini? Wewe ni nani kwake? Yule mmekubaliana tu. Kama unaona ndoa imekuwa na matatizo, kama alivyosema ndugu yangu mheshimiwa mbunge hapa, achana naye, tafuta mwingine. Unamkata sikio, unampiga, wewe ni nani? Uko juu ya sheria? Hizo nguvu umezipata wapi? Mamlaka kukupa nani kufanya hivyo? Hili nalisema wana Serengeti, mnielewe vizuri sana. Na nimewaambia askari, ukipata mtu amempiga mke wake, kamnyanyasa mke wake, na wewe mpe, mshughulikie.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa jukwaa la watoto Consumer Mtegeti ameeleza kuwa kwa sasa hali za akina mama na watoto haziridhishi katika unyanyasaji wa kijinsia.
Sasa tukiangalia swala zima la ukatili wa watoto na wanawake, nadhani ameongea dada yangu Robi hapa. Tunajua kwamba takwimu jeshi la polisi linazo, pia ameongea mkuu wa wilaya hapa kwamba hali huwa hairidhishi kwa watoto.
Kutoka Serengeti mkoani Mara, mimi naitwa Junior Mwemezi wa ITV.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali la kipima joto linalohoji watendaji wanaoficha kero za wananchi badala ya kuzipatia ufumbuzi. Je, wanaelewa wajibu wao? Mwisho wa taarifa hii ya habari. Jina langu ni Agnes Almasi, nikutakie asubuhi njema. Asante.